God katika kila hali. Huu mwaka haukwenda the way I wanted it to go, lakini thank God. Mimi sijui hasara. Sema mimi sijui hasara.
Mimi
I don't know loss. Ongea kwa Kinyamwezi sasa. Sema I don't know loss.
I don't know loss.
Tena I don't know loss. Twende
I don't know loss.
Ah.
It's deep.
Hallelujah.
Amen.
Wewe hujui kabisa hasara.
Yes.
Hujui hasara. Mtoto ameanza kuvuta bangi, hujui hasara.
Yes.
Kwa sababu unajua shetani hakuwepo siku Mungu anaweka uzao kwenye tumbo lako. Ilikuwa ni swala kati ya wewe na Mungu.
Amen.
Ulipomshika yule mtoto ulisema neno kwa habari ya huyo mtoto.
Amen.
Afu itokeje sasa afike miaka 17 awe anakuja nyumbani anavuta? No.
No.
No. Hakuwepo the day Mungu alikuwa anamuweka kwenye tumbo langu. Mungu siku aliponiamini na uzao, hakuniamini na uzao wa jambazi. No. Alinipa mtoto ambaye alijua litakuwa ni jitu lake la mbinguni. So I know ndio anaweza akawa ametoka kwenye mstari, lakini I know kwamba mimi sijui hasara.
Yes.
Sitazika hata mmoja nikamzika kwa sababu alichoma moto. No. No guys.
Yes.
Wewe hujui hasara. Hujui hasara. So kwa hata kama Mungu hajakifanya kile ambacho ulikuwa umekiandika kwenye mkesha wako wa kuvuka mwaka ulipokuwa mwaka jana, mshukuru Mungu kwa sababu wewe hujui hasara.
Amen. Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
We don't know loss.
Yes.
Hatujui hasara.
Yes.
Aina ya pili ya maombi nimesema ni aina hiyo ya shukrani. Kwa kila unapomaliza mwaka, make sure kwamba una maombi ya shukrani. The third type of prayer ni maombi ya kutiwa nguvu kwa mwaka ujao. Maombi aina ya tatu ni maombi ya kutiwa nguvu kwa ajili ya mwaka ujao. Ngojeni niwaambieni, hii utahitaji zaidi kama huu mwaka umekuwa mgumu sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Aina ya tatu ya maombi ni maombi ya kutiwa nguvu kwa ajili ya mwaka unaokuja. Umekuwa ni mwaka ambao unauona it's too much, nimelizwa sana huu mwaka, nimeumizwa sana huu mwaka. Haya maombi unahitaji kuliko unavyofikiri. Maombi kila unapoanza mwaka ni Mungu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe uwezo